Yesu asifiwe sana. Leo tunaanza rasmi somo letu jipya ambalo litakuwa na mfululizo kwa muda mrefu kidogo, na somo letu lina kichwa kinachosema usomaji wa Biblia. Usomaji wa Biblia. Sisi kama Wakristo, kama wana wa Mungu ambao tumeokolewa kwa damu ya thamani sana, na Mungu alitukirimia vitendea kazi vya kuweza kujifunza na kumfahamu yeye kiufasaha zaidi. Na katika vitendea kazi vingi, mojawapo ni Biblia. Na Biblia kwa lugha nyingine tunaweza tukaisema ni manual book au kitabu cha maelekezo kwa mwanadamu ambacho Mungu alikiweka katika utaratibu wake na kitusaidie kuweza kujifunza na maelekezo mengi ambayo ameachilia kupitia kitabu hiki ambacho ni Biblia. Lakini sasa tumekuwa na usomaji wa Biblia ambao sio rasmi sana, ambao kila mmoja anatumia kwa namna yake. Na mara nyingi tumekuwa tukisoma Biblia kwa kudonoa donoa hapa na pale, lakini sasa tunashindwa kuunganisha vitu ambavyo Mungu amekusudia tuweze kuvielewa katika Biblia. Sasa kutokana na hilo, tunaanza huu mpango wa kujifunza Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo itakuwa ni safari ndefu kidogo ambayo inahitaji watu kujitoa kweli ili kusudi tuweze kufikia ile adhima ambayo tumekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla tujaingia kwenye kwanza kuchambua kitabu chetu cha Mwanzo, nilihitaji kwanza tuweze kupata dondoo kadhaa ambazo zitatujengea msingi katika hili jambo zito na kubwa ambalo tunaenda kuliendea. Na jambo la kwanza nahitaji kwanza tuangalie nini maana ya Biblia. Biblia, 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 Biblia. Wengi wetu kama sio wote nina imani tuna Biblia, si ndio? Ehe, lakini Biblia ni kitu gani? Biblia ni kitu gani? Tunapozungumza Biblia, unaweza ukawa na tafasiri nyingi au tafasiri ya kwako ambayo pia inaweza ikawa na usahihi. Lakini tunapozungumza Biblia, kwanza neno Biblia ni neno ambalo limetokea kwenye lugha ya Kigiriki. Ni neno ambalo limetokea kwenye lugha ya Kigiriki. Na neno Biblia kwenye lugha ya Kigiriki linamaanisha muunganiko wa vitabu au mjumuisho wa vitabu au kundi la vitabu. Kwa hiyo Biblia ni neno la Kigiriki ambalo lina maana ya vitabu au muunganiko wa vitabu. Vitabu vingi vya namna tofauti vikiunganishwa pamoja vinatengeneza kitu ambacho kwa pamoja kinaitwa Biblia. Sasa hivyo vitabu vimeandikwa vitu gani humo ndani ni kitu kingine, lakini hiyo ndio tafasiri ya neno Biblia. Sasa na tukija kuangalia kihistoria, Biblia imeandikwa na watu mbalimbali na kwa nyakati mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na vikaja vikaunganishwa hizo nyaraka zote au vitabu vyote na vikawekwa katika kitabu kimoja ambacho ndio leo hii tunasema ni Biblia. Na ndio maana kutokea kwenye lugha ya Kigiriki neno Biblia tunalipata katika namna ya muunganiko au wingi au mkusanyiko wa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Lakini tukija tukaangalia ya kwamba hii Biblia kama ambavyo tumesema ni muunganiko wa vitabu mbalimbali, maana yake ni waandishi tofauti tofauti ambao wamehusika katika kuandika vitabu ambavyo tunavisoma kama Biblia. Na waandishi ambao wamehusika katika uandishi wa vitabu ambavyo vimeunganishwa kwenye Biblia ni wapatao 40. Wapatao waandishi 40. Na waandishi 40 hao tutaenda kuwapitia moja baada ya mwingine katika vitabu ambavyo wameviandika. Lakini Biblia imegawanyika. Imegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo ni Agano la Kale na kundi la pili ambalo ni Agano Jipya. Agano la Kale limebeba vitabu 39 na Agano Jipya limebeba vitabu 27. Na kwa maana hiyo Kufanya jumla ya vitabu kuwa 66. Lakini kuna baadhi ya Biblia ambazo zina vitabu zaidi ya hapo, ambapo kuna vitabu mpaka 72. Lakini Biblia tunaitumia na kutambua sisi ni hii ambayo ina vitabu 66. Haleluya. Okay. Sasa tukija kuangalia hii Biblia katika vitabu hivyo vyote 66 na tumevigawa au vimegawanyika katika makundi mawili ambayo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale kama ambavyo nimesema ni vitabu 39 na Agano Jipya ni vitabu 27 na kufanya jumla ya vitabu kuwa 66. Sasa katika makundi hayo ya vitabu au katika hivyo vitabu waliunganisha hivyo vitabu kutokana na aina ya uandishi wa vile vitabu. Sasa unaweza kukuta kitabu ambacho kiko kwenye Agano kiko labda mwishoni mwa Biblia kimeandikwa na mtu ambaye pia ameandika kitabu kingine kiko mwanzoni. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ule mgawanyo wa mpangilio wa vitabu ulipangiliwa kutokana na aina ya vitabu ambavyo vilivyo. Sasa kwa mfano katika makundi ya Biblia au ya vitabu ambayo tunayaona kwenye Biblia kuna makundi kadhaa. Sasa katika Agano la Kale kuna makundi haya matano kwenye hivyo vitabu 39. Kwa vitabu 39 kuna makundi matano ambayo tunaweza tukayatofautisha au tukaweka katika namna ya makundi. Na kundi la kwanza ni vitabu vya sheria. Vitabu vya nini? Vitabu vya sheria. Na hivi vitabu vya sheria vinahusisha vile vitabu vitano vya mwanzoni mwa Biblia, ambapo kuna kitabu cha Mwanzo, Kutoka na nini? Mambo ya Walawi, Hesabu na nini? Na Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo vitabu vitano hivyo vimewekwa kwenye kundi na kupewa kama kundi la vitabu vya sheria. Kwa nini vitabu vya sheria? Vitabu vya sheria kwa maana ya kwamba vimeainisha mambo kadha wa kadha na sheria kadha wa kadha ambazo Mungu aliziweka katika uumbaji wake kwenye mimea, wanyama na mwanadamu, namna ya kuishi, namna ya kuhusiana wao kwa wao na namna ya kuhusiana wanadamu na Mungu. Kwa hiyo hivyo vitabu vimejikita sana kwenye mambo ya sheria ambayo Mungu aliyaweka katika namna ya kuishi na kuenenda kwa kuhusiana binadamu kwa binadamu na binadamu na Mungu mwenyewe. Lakini kundi la pili ni vitabu vya historia. Vitabu vya historia vinahusisha kuanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Esther. Hapo katikati jumla ya vitabu hivyo viko vitabu 12 ambapo vinaanzia kitabu cha Yoshua kwenda mpaka kitabu cha Esther. Na vitabu hivi vya historia kwa nini vimeandikwa au vimewekwa kama vitabu vya historia? Kwa sababu ni vitabu vinavyozungumza historia ya mambo, matukio kadha wa kadha ambayo yalijitokeza katika jamii hiyo kwa nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ilikuwa ni kuanzia baada ya hawa ndugu kutoka kule utumwani sasa kwa mkono wa Yoshua wanafika kwenye nchi ya ahadi na maisha sasa mengine yanaendelea. Sasa historia nzima ambayo maisha yao yaliendelea na nini yameandikwa kwenye vitabu hivyo. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ni vitabu vya mashairi. Vitabu vya mashairi vipo vitabu vitano, na katika vitabu hivyo vitano ni kuanzia kitabu cha Ayubu mpaka kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kuanzia kitabu cha Ayubu mpaka kitabu cha Wimbo Ulio Bora unapata hivyo vitabu vya mashairi. Na vitabu vya mashairi vimeandikwa katika mtindo wa mashairi. Mashairi tunayafahamu eh? Kuna staili fulani ya uandishi wa mashairi ambayo inayotumika na ndiyo iliyotumika katika namna ya uandishi katika hivyo vitabu. Sasa kundi jingine ni vitabu vya manabii wakubwa. Vitabu vya manabii wakubwa. Sasa vitabu vya manabii wakubwa vinaanzia kitabu cha Isaya mpaka kitabu cha Danieli, na hapo unakuta vitabu vitano mahali hapo vinaingia. Ni vitabu vyenye kwenye kundi la manabii wakubwa. Kundi la tano ni vitabu vya manabii wadogo. Hawa manabii wadogo unakuta kuanzia kwenye kitabu cha Hosea kwenda mpaka kitabu cha Malaki, ambapo kuna combination au muunganiko wa vitabu 13. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sawa. Sasa hiyo ilikuwa ni katika kipengele au upande wa Agano la Kale. Tunaingia kwenye upande wa Agano Jipya. Kwenye upande wa Agano Jipya, upande wa Agano Jipya, upande wa Agano Jipya. Katika upande wa Agano Jipya na penyewe kuna makundi. Napo kuna makundi. Sasa tunaendelea kundi la sita ambalo sasa ni katika Agano Jipya. Kwa hiyo tunataka kuandika makundi au unaweza kuunganishia hapo hapo tu, kwa sababu makundi ya vitabu vile vile, kwa unaweza kuunganishia hapo hapo. Lakini mpaka kundi la tano ni vitabu vya Agano la Kale. Kundi la sita linaingia kwenye makundi ya Agano Jipya. Katika makundi ya kundi la Agano Jipya kuna vitabu kadhaa hapa ambapo ni vitabu vya Injili. Vitabu vya Injili ambapo inaanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha nani? Mpaka Yohana. Mathayo, Luka, Marko, Yohana. Hivyo vyote vinatambulika kama kundi la vitabu vya Injili. Lakini kuna kitabu kingine ambacho sasa, maana tukisema ni kundi, maana ni combination ya vitu kadhaa. Lakini hiki chenyewe kinajitegemea. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na haya ni mambo ambayo yanahusu mitume wale wa Kristo aliowaacha baada ya kuondoka na kuwaelekeza cha kufanya, wakafanya kama ambavyo walielekeza, na hayo mambo waliyofanya ndio yameandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo chenyewe kinajitegemea chenyewe kama chenyewe, hakipo kwenye kundi lolote lile. Lakini kundi lingine ni vitabu vya nyaraka sasa. Ni vitabu vya nyaraka. Sasa hizi nyaraka, kuna nyaraka za waandishi au mitume tofauti tofauti. Kundi la kwanza ni nyaraka za Paulo. Ni nyaraka za mtume Paulo ambazo aliziandika kwenda katika jamii tofauti tofauti. Na nyaraka za Paulo ziko nyingi, ambapo ni kuanzia waraka wa Paulo kwa Warumi, waraka wa Paulo kwenda kwa Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai, wa Thesalonika wa kwanza, wa Thesalonika wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni. Zote hizo ni nyaraka za Paulo kwenda kwa jamii tofauti tofauti. Haya, lakini kundi lingine la tisa ni kundi la kitabu cha waraka kwa Waebrania. Kitabu cha waraka kwa Waebrania. Waebrania ni jamii ambayo ni Waisraeli kwa lugha nyingine. Tunaelewana? Kama hapa tunasema Waswahili. Sawa? Waswahili wanaishi wapi? Tanzania. Kwa hiyo hawa Watanzania tungesema ndio Waisraeli, alafu Waswahili ndio Waebrania. Kwa hiyo ni hawa taifa la Israeli hili waliandikiwa ujumbe au waraka huu kwa mwandishi ambaye mpaka leo hajafahamika. Sasa mkini wewe ndio ukawa mvumbuzi na kutambua kwamba alikuwa ni nani, ukatuletea alafu tukaiweka
Mtumishi, hapo Warumi hapo tunaenda mpaka wapi?
Warumi mpaka Filemoni. Filemoni, Filemoni, Filemoni. Haya, waraka kwa Waebrania na chenyewe kinajitegemea, mwandishi wake hajafahamika mpaka leo, japo wengine wanasema Paulo, wengine wanasema sie. Kwa hiyo inabaki hewani hewani namna hiyo. Lakini kundi la kumi Ni waraka wa Yakobo ambao ameuandika kwa watu wote. Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo huu ni ujumbe ambao aliuandika kwa watu wote, akiwepo na wewe na mimi. Huu ujumbe Yakobo aliukusudia. Na huyu Yakobo ni yule ambaye alikuwa ni ndugu yake wa damu na Yesu, kwa sababu Yesu baada ya kuzaliwa alizaliwa na wadogo zake wengine tena, akiwa pamoja na Yakobo. Na huyo Yakobo alikuwa ndugu wa Yesu wa damu katika kuzaliwa kwa Mariamu na Yusufu, ndiye pia aliandika kitabu cha waraka wa Yakobo. Haya, tunaenda 11. 11 ni nyaraka za Petro. Nyaraka za Petro. Petro naye ameandika nyaraka kwa watu wote. Ameandika nyaraka mbili. Nyaraka za Petro. Nyaraka za Petro ambapo kuna Petro wa kwanza na Petro wa pili. Haya. Waraka mwingine ni waraka wa Yuda. Waraka wa Yuda na wenyewe unajitegemea katika kundi la nyaraka. Spidi yangu ni 4G, kwa hiyo kama ulipita kwenye EMRA tutakuwa tunaenda sambamba. Kama ukupita huko itakusumbua kidogo. Lakini ni vitu ambavyo vya kukuongezea tu uelewa, havihitaji maelezo mengi sana ambayo nina imani vinaeleweka, na kwa ajili ya kukuongezea uelewa na ufahamu, ili kusudi tunapokuja kwanza kuingia sasa huko kuchambua, unakuwa umeshapata picha fulani. Haya, waraka wa Yuda, waraka wa Yuda kwa watu wote na wenyewe unajitegemea. Lakini pia kuna nyaraka za Yohana, nyaraka za Yohana 13 hapo. 13 ni nyaraka za Yohana, na huyu Yohana ni yule ambaye alikuwa ni kipenzi cha Yesu. Kati ya wale wanafunzi 12 wa Yesu alikuwa na maswahaba wake watatu akiwa pamoja na Yohana, Petro na Yakobo. Sasa Yohana huyu aliandika nyaraka, na yeye pia aliandika nyaraka tatu, waraka wa kwanza, waraka wa pili na waraka wa tatu. Aliziandika huyo ndugu. Lakini na kitabu cha mwisho kinachojitegemea hapo ni kitabu cha Ufunuo 14. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo na chenyewe kinajitegemea. Kwa hiyo kwa ujumla unapata makundi 14 katika mgawanyiko huo kama ambavyo tumeainisha. Haleluya. Okay, sawa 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 sawa. Sasa wakati wengine wanaendelea kumalizia kuandika hapo, tunaingia sasa kwenye uchambuzi wa kitabu chetu ambacho tunaanza nacho leo, kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Wangapi wamesoma kitabu chetu wamekimaliza? Asante. Wengine bado tunadadasha. Hapo spidi inatakiwa iongezeke, maanake kwa staili hii tutaenda kwa mwaka mmoja na miezi 4. Kwa hiyo tukipunguza hapo tunaenda miaka 5. Watoto watazaa watoto, watoto wataachishwa, tutaanza kuwatuma dukani, bado tutafanya kitu kimoja. Ndio. Kwa hiyo tuongeze spidi, tuongeze spidi. Maanake wiki inayokuja tunahama, tunaingia kitabu cha Kutoka. Sawa? Kwa hiyo spidi yetu ya usomaji inatakiwa iongezeke ili kusudi tuweze kufaidi hivi vitu. Sawa? Na itatusaidia. Ukishindwa kusoma Biblia yote katika namna hii, hautasomaga ngo.
Labda mwalimu, kwenye niwasaidia wengine kwa ili waweze kumaliza kusoma kitabu cha Mwanzo.
Sawa.
Unaweza ukasoma kuanzia ile moja, kuanzia Mwanzo 1 ukasoma hadi Mwanzo 10 kwa mfano.
Sawa.
Lakini kutoka Mwanzo 10 mpaka kuja huku 50 inaweza ikakuwakilisha na hili jedwali hapa.
Unaona ile jedwali hii hivi, kama utakuwa umechora vizazi vyote, inaelezea vizazi viko hapo, namna ya uongozi ulikuwa unafanyika nini na nini, moja mbili tatu, huyu alienda wapi, huyu akarudi wapi, shida gani ikatokea. Unaona hii no, hapa vitu vyote viko hapa.
Kwa hiyo hata wale ambao umesoma au unataraji kumaliza, unaweza ukachukua ile jedwali la Kasele pia likakusaidia kwa namna fulani au kuwasaidia na wengine kwa ajili ya kurahisisha. Sawa? Ehe. Haya. Sasa hiyo imekaa hivyo. Naweza kufuta? Eh? Kennedy, naweza kufuta?
Futa.
Ah. Yusufu, umeshamaliza kuandika?
Naam, nishamaliza kuandika.
Sawa. Sasa tunaingia kwenye uchambuzi wa kitabu chetu sasa ambacho tunaanza nacho leo, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, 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 Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na nani?
Musa.
Haya, naomba maandiko ya uthibitisho wa hilo. Tunaanza na nani? Mbona nilikuwa nataka ningepotea jamani, nimesikia Musa huko au? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, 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 Mwanzo. Mwanzo, Mwanzo. Mwandishi ni nani? Mwandishi ni Musa. Sawa. Na kwa nini wangapi wanasema ni Musa? Nasikia Musa hapo iko sio? Ah. Sawa. Sasa haya, hebu wewe niambie kwa nini Musa?
Musa ameandika vitabu vya Torati.
Sawa. Kwa nini Musa? Yaani kipi ambacho unaweza ukatushawishi nacho kwamba kweli ni Musa ambaye ameandika? Au nani kati yetu anaweza akatushawishi kwamba kweli mwandishi wa hii kitabu ni Musa? Eh? Sawa. Tusikimbe sana, tutakaa mahali pamoja. Mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ni nani?
Musa.
Ni Musa. Haya, muda au lini kimeandikwa? Kuna anayefahamu hapa? Kimeandikwa lini? Kimeandikwa lini? Kimeandikwa lini? Kimeandikwa lini? Ni kati ya mwaka 1445 mpaka mwaka 1500 hapo kabla ya kuzaliwa Kristo. Tunaelewana? Tunaelewana? Musa alikuwepo miaka mingi kabla ya Yesu kuwepo, sawa? Na miaka ambayo inakadiriwa kutokea kuandikwa kwa kitabu cha Mwanzo na mpaka kufikia kuzaliwa kwa Yesu ni kati ya miaka 1445 mpaka miaka 1500. Kwa hiyo kuna tafiti ambazo zinachezea, tafiti zote zinachezea hapo. Kuna zingine zinasema arobaini na ngapi, zingine zinasema huku, zingine huku, lakini yote kwa yote inalengi kwenye umri huo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitabu ambacho kimeandikwa miaka dahari. Sasa leo ni mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2024. Kwa 2024, 2024 jumulisha hiyo 1500, unaweza ukapata miaka 3000 na mia ngapi? 3520 na kitu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitabu ambacho kimekula kama ni chumvi, kimekula kweli, sawa? Sawa. Musa ameandika vitabu na
Mwalimu, samahani hapo kwenye muda hiyo 1445 mpaka 1500 kabla ya Kristo.
sawa.
Kipindi hiki walikuwa wanahesabu miaka kwa kurudi nyuma au walikuwa wanahesabu kama tunavyohesabu leo kalenda?
Walikuwa wanahesabu kwa kurudi nyuma. Kwa hiyo hapa kwa ufasaha kuiandika, tunaiandika 1500 mpaka 1445.
Na tano.
Sawa? Kwa Kwa sababu ilikuwa inaenda kwa kurudi nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo imeenda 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 mpaka mwaka 0, mwaka 1, mwaka 2, mwaka 3. Tunaelewana? Kwa hiyo ufasaha tunaiandika katika mtiririko huu. Tuko pamoja? Haya. Sasa huyu Musa ameandika vitabu vingapi?
Vitano.
Vitabu vitano, si ndio? Lakini vitabu vitano ndio vinavyofahamika sana. Musa ameandika vitabu zaidi ya vitano. Tunaelewana? Haya, Zaburi ameandika nani?
Ina mchanganyiko.
Ehe. Sasa hapo watu wengi ndio tumemeza ile ya jumla. Musa ameandika vitabu vitano, Zaburi ameandika Daudi, si ndio? Lakini kwenye Zaburi pia Musa yumo. Haya, mtu mmoja afunue hapo chapo Zaburi ya 90 mstari tu wa kwanza. Zaburi ya 90 mstari wa kwanza.
Nisome.
Soma.
Biblia inasema sala ya Musa mtu wa Mungu.
Sala ya nani?
Ya Musa.
Ya Musa. Je, ulikuwa umeshawahi kuiona hiyo? Na Biblia unayo? Haya, kwa hiyo unaweza kuona Zaburi ya 90 wa kwanza tu.
Rudia. Kidogo tofauti.
Eh?
Sio tofauti.
Mbona tofauti?
Wako tofauti. Mama umesema?
Hapana, ni hiyo hiyo sala ya Musa mtu wa Mungu.
Au hii Biblia zenu zimeshuka kutoka mbinguni leo?
Tofauti.
Zaburi ya 91.
Eh.
Eh,
Mi naomba nisome.
Eh.
Biblia ina
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Kizazi baada ya
kizazi
hiyo ni
kizazi.
baada ya kizazi.
A, hiyo ni A yake, ni B yake.
Juu ya wapi? Au mimi sioni vizuri? Nimeongeza macho na
Hebu na yako unasemaje?
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Wewe hebu yako unasema.
Mimi ya kwangu inasema hivi, sala ya Musa mtu wa Mungu.
Eh.
Naendelea, sala ya Musa mtu wa Mungu.
Eh. Mhm.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Sasa hii kuna mstari wa hapa juu una miss kwenye hizi Biblia. Hii na hii hapa.
Hata hiyo hapa.
Hebu ya kwako, hebu tusogeza. Mzee, na wewe kama hivi.
Wewe
Hebu ya kwako.
Biblia yake kwa Roma.
Hii imezeeka.
Jamani, wananicheka basi mchungaji.
Yako? Sawa. Haya, kwa hiyo haya, hilo nalo tulitafutie usahihi, ipi iko sahihi, iko vipi?
Hamna shida zamani, ndiyo ndio mmechelewa.
Sawa?
Baba mchungaji.
Haya. Ndio shule hiyo sasa. Haya, tunaweza kuona vitu vinaweza kukanganyikana humo humo. Sawa. Sasa kwa maandiko ya kuthibitisha kwamba kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa, andika Yohana sura ya 5 mstari wa 46. Yohana sura ya 5 mstari wa 46 mpaka 47. Ni maneno ya Yesu mwenyewe akizungumza kwa habari ya Musa kuandika habari zake yeye katika vitabu hivi vya Torati, kwenye hivi vitabu ambavyo tunavisoma ikiwa ni pamoja na kitabu cha Mwanzo.
Yohana sura ya 5.
Yohana 5:46 na 47. Yohana 5:46 na 47, lakini pia Luka 24 25 27. Luka sura ya 24 mstari wa 25 mpaka 27. Ukisoma hayo maandiko yanakurudisha katika kuthibitisha kwamba Musa aliandika hivi vitabu vya Torati ikiwa pamoja na Mwanzo katika maelezo ya Yesu mwenyewe. Hayo. Haya. Sasa twende kwenye jambo lingine.
Kwa nini kitabu cha Mwanzo kimeitwa kitabu cha Mwanzo? Kwa nini kitabu cha Mwanzo kimeitwa kitabu cha Mwanzo? Na kitabu cha Kutoka kimeitwa Kutoka kwa sababu ndio hapa safari ya taifa teule linaanza safari ya kutoka huko Misri kwenda Kanaani. Sasa Mwanzo, kwa nini imeitwa Mwanzo? Sababu
Uumbaji.
za kuitwa kitabu cha Mwanzo.
Kinaelezea uumbaji.
Kinaelezea namna uumbaji ulimwengu ulivyoanza.
Na
Kitabu kinaelezea ulimwengu ulivyoanza, mwanzo wa kila kitu.
sawa. Aha. Wacha tuchukue point ya msingi. Kimeeleza mwanzo wa kila kitu. Kimeeleza mwanzo wa kila nini? Mwanzo wa kila kitu. Haya, vitu gani ambavyo vimeelezwa hapo kama mwanzo? Si tumesoma mwanzo wa nini?
Ndio. Kwa kila kitu.
Kila kitu. Hivyo vitu tunavitaka.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sawa. Yaani tajia hivyo vitu, mimi nataka hivyo vitu.
Mwanzo wa nchi.
Mbingu na nchi,
Mbingu na nchi, si ndio?
mianga mikubwa miwili,
Mianga mikubwa miwili.
nyota,
Nyota.
usiku na mchana,
Usiku na mchana.
maji ya baharini
Maji na mengine yote, makorokoro yote, si ndio? Wanyama, mimea, mwanadamu mwenyewe, sawa? Vyote vimezungumzia kitabu cha Mwanzo. Mwanzo wa kifo, kifo cha mwili kabisa, mtu anakufa. Vinahusishwa hapo, uasi wote hapo unaingia nini, yani makorokoro yote, mambo yote yanaingia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Mwanzo kimeitwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu kimebeba mwanzo wa kila kitu, kwa sababu kabla ya hapo hapakuwagepo hivi vitu ambavyo tunavyoviona. Kulikuwa na maisha mengine ambayo hayana usiku wala hayana mchana. Unaelewa hiyo? Yaani kulikuwa na maisha ambayo hayana usiku hayana mchana. Kwa sababu unapozungumza habari ya usiku na mchana, kwa wale ambao wamesoma jiografia, ni matokeo ya jua na dunia. Sawa? Pale ambapo dunia, jiografia kidogo. Hii ndio sayari inaitwa nini? Tofautisha dunia na ulimwengu. Sawa? Hii ni dunia. Dunia ndio hii hapa. Alafu hili ndio jua. Kwa hiyo hapa jua linapopiga hapa ndio kunakuwa mchana, lakini huku muda huo ni usiku. Kwa hiyo tunapoongea hapa sasa hivi mahali pengine ni usiku. Hivi tunapoongea kwa sababu jua limezibwa katika upande huu wa pili. Kwa hiyo habari ya usiku na mchana ilikuwepo au inaanza kuwepo kutokana na kuwepo kwa hivi vitu. Kwa hiyo kabla ya kulikuwa na maisha mengine ambayo hayana usiku wala hayana mchana, ambao ndio tutaenda kuishi baada ya kutoka kwenye hii dunia tena. Sawa? Haya. Sasa kitabu cha Mwanzo kimeandikwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu ni mwanzo wa mambo mengi, ndio kama tumesema ulimwengu mzima, dunia yoyote, vitu vyote, mwanadamu, swala ya dhambi kwa mwanadamu ikaingia, swala la ukombozi mwanzo wake, mpango wa ukombozi wa mwanadamu tunauona kwenye kitabu cha Mwanzo, ustaarabu wa mwanadamu, kuishi maisha yake pasipo kumtegemea Mungu, akaanzisha maisha yake tunayaona hapo hapo. Mwanzo wa makabila na lugha tofauti tofauti tunaona kitabu cha Mwanzo. Lakini pia taifa teule tunaliona kwenye kitabu cha Mwanzo ambapo linaanzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kabla hapa kulikuwa na Wachaga pamoja na Wasukuma, si ndio? Lakini kuna mahali fulani walianzia wote walikuwa na lugha moja tu. Mungu akaona hawa jamaa wanakuelekea sio kuzuri, ngoja niwachafulie usemi, alafu wakagawanyika na kutawanyika, maisha yakaanza katika staili tofauti. Sasa tunaita kitabu cha Mwanzo kwa sababu kubwa Hiyo ya kwamba ni mwanzo wa kila kitu. Haya, tende tuangalie mgawanyiko na makundi makubwa mawili. Makundi makubwa mawili tukijaribu kuyagawanya kwenye kitabu cha Mwanzo, makundi makubwa mawili. Kuna kundi moja tukigawanya kitabu cha Mwanzo sasa katika makundi makubwa, makundi makubwa, makundi makubwa. Kuna makundi makubwa mawili kwenye kitabu cha Mwanzo. Napozungumzia kitabu cha Mwanzo, ninazungumzia kwa habari ambayo tumesoma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya ngapi? Sura ya kwanza mpaka sura ya 50. Kuna mambo makubwa mawili ambayo tunaweza tukagawanya kwenye kitabu cha Mwanzo. Na kundi la kwanza ni ile historia ya awali ya uumbaji wa dunia mpaka ule mgawanyiko wa taifa. Sawa? Kuanzia uumbaji mpaka mgawanyiko, ambapo sasa ya makabila tofauti yanatokea na watu wanatawanyika. Hilo ni kundi kubwa la kwanza kwenye kitabu hiki cha Mwanzo. Lakini kuna kundi lingine la pili ni pale sasa ambapo Mungu anaanza mpango kabambe wa kumrejesha mwanadamu katika nafasi yake, ukianzia na Ibrahimu, kuanzia kwa Ibrahimu, vile vizazi sasa ambapo Mungu anaanza na Ibrahimu, kupitia Ibrahimu na vile vizazi vyake vyote mpaka tutakuja kumuona Yusufu. Sawa? Hapo katikati kuna Isaka, kuna Yakobo, na Yusufu anatokea huko kuelekea huko. Kwa hiyo haya ni makundi makubwa mawili ambayo unaweza kuigawanyisha kitabu cha Mwanzo. Lakini pia sawa. Kwenye hapa tunao huu mgawanyiko kuanzia uumbaji mpaka mgawanyiko pale ambapo jamaa wanatawanyika, ni kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya ngapi? Mpaka sura ya 11. Kwa habari ya Ibrahimu unaipata kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya ngapi? Sura ya 50. Lakini kwenye hiyo sura ya 12 mpaka sura ya 50, sura ya 12 mpaka mstari wa sura ya 12 mpaka sura ya 25 unamkuta Ibrahimu mwenyewe. Utakuta habari za Ibrahimu. Na sura ya 26, sura ya 25 hiyo, sura ya 25 mpaka sura ya 28. Sura ya 25 mpaka sura ya 28 unamkuta mtoto wa Ibrahimu ambaye ni nani? Ambaye ni Isaka. Sura ya 28 sura ya 28 mpaka sura ya 35, 35, 36 unamkuta mtoto wa Isaka ambaye ni nani? Yakobo. Kuanzia sura ya 36 hiyo kutembea mpaka sura ya 50 unamkuta Bwana Yusufu hapo. Kwa hiyo haya ni maisha ya kizazi cha Ibrahimu kuanzia sura ya 12 mpaka hapo, na maisha yao na mambo yao yote ambayo yakifanyika hapo ndio tunayakuta. Sawa. Sasa mambo ni mengi alafu ni mazuri na leo lazima kiishi. Kwa hiyo mengine hapo mimi nitakuwa naruka tu, ila ambao naona ya kurukika nitakuwa naruka. Lakini pia kuna mgawanyiko wa makundi madogo madogo ambao ukifanya kuyachambua humo ndani sasa Utaingia humo ndani utaanza kukuta vizazi. Kwa mfano ingia kwenye mfano tena huko utaingia ndani. Sawa. Sasa wacha tuangalie matukio muhimu au mambo muhimu ya kujifunza, kwa sababu nataka na wewe hapa uanze kutiririka vya kwako. Si unavyo?
Amina.
Eh? Si mnavyo? Si nikakimbia tu alafu nafika mahali natulia alafu hamna na ndio kama jamaa moja ilikuwa ni kipindi cha joto. Ilikuwa kipindi cha nini? Kama kale joto kalipopita pita hapo nyuma kidogo. Ilikuwa ka joto fulani. Mpaka watoto wote hapa ndani kwa walikuwa wanakuja vifua wazi, unakumbuka? Eh. Sasa itokea kipindi cha joto. Jamaa mmoja joto limemzidia na wale wakanda ya ziwa, tunafahamu tunaogeaga wapi?
Ziwani.
Ehe. Sasa akaona sasa hili joto hili lisinipe tabu. Jamaa akaweka sheti lake hapa, akatoka kuanzia nyumbani nduki nduki nduki, anaelekea ziwani kwenda kuoga. Sasa njiani akakuta kikundi cha watu wamekaa pale wanapiga stori. Kwa mwana kuja nduki, ana shati mkononi, hawakuuliza, waliunga moja kwa moja. Au jamaa anafika mpaka kule ziwani, anaweka pozie maji sana, naona hapa sasa yote limeisha. Jamaa wenyewe anafika umehema. Vipi imekuwaje? Imekuwaje kuhusu nini? Kuhusu nini? Kwani wewe kuoga? Unachoka. Kumbe yeye alikuwa anakimbia anaenda kuoga na yeye maunga, sasa na mimi nisije nikakimbia bure. Alafu nafika hatua naambia sasa haya lakini cha kweli ndio kuanza kuniangalia. Sawa. Haleluya. Lakini nina imani ninavyo za kutosha. Sasa wacha tuangalie matukio muhimu ambayo ya kujifunza katika sura hizi zote 50 ambazo tumezisoma kwa uaminifu mkubwa kabisa. Maswali sinayo? Maswali hapo?
Nyingi sana.
Safi. Leo lazima yaishi. Wiki ijayo tunakuja na kutoka. Tusipokomaa tutakaa miaka 5. Sasa mambo muhimu ya kujifunza. Mambo muhimu, mambo muhimu, mambo muhimu, mambo muhimu, mambo muhimu. Haya. Sasa wacha niende kwa haraka kadhaa ambayo takaona ya muhimu kweli kweli ya kushirikisha hapa. Lakini jambo la kwanza la kujifunza hapa ni ufunuo wa Mungu kwa kazi zake na majina yake. Ufunuo wa nani? Wa Mungu kwa kazi zake na nini? Na majina yake. Haya, jina la kwanza la Mungu unalijua ni nani?
Niko ambaye niko.
Niko ambaye niko. Lingine?
Tunataja kwa yeye hivyo Jehova Shama.
Ehe.
Shama.
Ehe.
Adonai.
Ehe. Na mengineyo mengi, ndio? Ehe. Sasa kuna namna ambavyo Mungu amejifunua katika kazi zake na namna ambavyo anaweza, ana nguvu, ana mamlaka. Yaani kwa namna fulani angalau sura ya Mungu unaanza kuiona katika kitabu cha Mwanzo hapo. Kwanza tu pale mwanzoni jinsi ambavyo Mungu anaumba.
Haya madude majitu haya ambayo yani hata yasemekani, sijui unasemaje, lakini Mungu yeye anaumba tena kwa neno tu, sawa? Hatumii udongo, hatumii vyuma, hatumii simenti wala hatumii maji, lakini kwa mamlaka na uwezo alionao, unaona anaumba vitu ambavyo mwanadamu hata kama afanyeje hawezi akaviumba. Sasa unaanza kuona ule uweza na nguvu na ufahamu wa Mungu kuanzia kwenye kitabu hiki cha Mwanzo. Lakini unaona ule utatu wa Mungu katika uumbaji pale, katika ile kabineti ya nafsi tatu, anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akafanya hivi na hivi na hivi, na tunaona jinsi ambavyo Mungu anammilikisha mamlaka mwanadamu na mambo mengine kama hayo. Lakini jambo lingine hapa tunaona namna ya ndoa, namna ya ndoa katika mpango wa Mungu. Sehemu ya Jumamosi yenyewe imo kitabu cha Mwanzo. Namna ya ndoa katika mpango wa Mungu. Na kwa maana hiyo mwana atamwacha, ataambatana na
Hapo mwalimu wa Kiswahili nimekataa. Hapo mwalimu wa Kiswahili nimekataa, pana eni
wapi?
hapo.
Nani?
Ni namna au namna?
NA.
Na namna ya ndoa katika mpango wa Mungu. Yote hayo unayakuta kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini pia unakuta swala la utii. Swala la utii. Utii. Utii hapo unamwona Adamu anakosa utii kwa Mungu kutokana na maelekezo aliyokuwa amepewa, na anashindwa kufanya yale ambayo yanayotakikana, na hatimaye Mungu anaamua kumtimulia mbali. Lakini pia hata vizazi vingine pale tunaona Kaini anapomjibu Mungu kama vile anamjibu mshikaji tu wa mtaani hivi. Kwa nini umeniweka mlinzi wake? Unaniuliza uliza vipi? Sasa unaweza kuona kweli hata kama ni mzazi wako hawezi kuongea naye, kwa sababu jamaa anaongea na Mungu kwa namna hiyo. Kwa hiyo masuala ya utii hapo tunayaona kwenye lakini pia utii katika namna mbili. Utii kwa maana ya utovu au kutokutii, kutokutii, ndio kama kwa Adamu, unamuona Kaini, lakini pia na kutekeleza au kutii kwenyewe. Unamkuta Ibrahimu hapo anafanya anatii kile ambacho Mungu amemwambia kumtoa mwanae. Unamuona Nuhu pale anatii kutengeneza safina kama ambavyo ameelekezwa, na watu wengine kama hao. Kwa hiyo katika sura zote mbili tunaona swala la utii. Lakini pia unaona swala la sadaka. Swala la sadaka. Unaona Nuhu wakati anatoka kwenye safina anamtolea Mungu sadaka, na Mungu anaingia naye agano na kumwambia ya kwamba hatagharikisha tena dunia katika namna ya maji. Ni baada ya kutoa sadaka, unaona maisha mapya yanaanza vizuri kabisa, japo hapo mbele tena mambo yanaharibika, lakini sadaka ilionekana. Lakini pia kwa Ibrahimu, Mungu anamwambia Ibrahimu amtolee sadaka iliyo nono ya mtoto wake wa pekee ambaye amempata uzeeni, tena kwa kumchinja. Na Ibrahimu anasema huyu Sara hamna shida, mimi nitazungumza naye tu, tutajenga tu, lakini wacha kwanza nitekeleze hili la huyu mtoto nikamchinjilie mbali, kwa sababu Bwana amemtaka. Ni namna ya sadaka ambayo tunaiona hapo. Lakini pia hata sadaka ya Abili Ambayo Mungu alitakabari kwa sadaka iliyokuwa nzuri aliyomtolea, na watu wengine wengi ambao tunaona hapa katika kipengele cha sadaka. Lakini pia tunaona madhara ya dhambi au dhambi na madhara yake. Hapo unaona dhambi na madhara yake, dhambi na madhara yake hayakuanzia leo, yalikuwepo toka huko nyuma. Unaona Adamu mwenyewe hapa amefukuzwa. Unaona wale jamaa ambao wanakataa habari za safina, mvua inakuja, wanapiga mbizi, lakini hatimaye mauti inawafika. Na wengine wengi wengi wengi, kwa habari ya Sodoma na Gomora, wale jamaa ambao wanawataka wale jamaa walioingia kwa Lutu. Kwa hiyo swala la ushoga hakuanzia leo, tuagepo toka miaka hiyo. Kwa hiyo unaona dhambi na madhara yake, mpaka Mungu anaamua kushusha kiberiti, anawachomelea mbali. Haya. Lakini pia tunaona faida za kumcha Mungu. Faida za kumcha Mungu unaziona kwa wale watu ambao kweli walikuwa wacha Mungu katikati ya uovu mwingi. Katikati ya uovu mwingi. Kwa mfano, wakati Mungu azungumza na Nuhu kutengeneza safina, Nuhu alikuwa anaishi katikati ya ile ile jamii ambayo uovu umetamalaki, lakini yeye ile jamii haikumwathiri kwa sababu alikuwa connected na Mungu na jamii iliyomzunguka haikumwathiri. Kwa hiyo na faida hiyo akaonekana yeye anafaa hata kuweza kuchukua jukumu la Mungu kumwamini na akampatia kazi ya kutengeneza safina na akaifanya kwa uaminifu. Kupitia yeye na watoto wake pia wakaneemeka pamoja na wenga. Nikisema wenga mnanielewa? Wakamwana. Kwa hiyo pia hata mahali pa kuolewa jamani, tunaangalia. Unaweza kuolewa kwenye familia ya kina Nuhu, na likaja zari la kuingia kwenye safina, na wewe kwa kuwa ni mkamwana wa Nuhu ukapitiamo. Sasa kama ni mkamwana wa Kalumanzira, yakija Kalumanzira na wewe yanakubebea hapo. Kwa hiyo kuna faida ya kumcha Mungu. Unaona huyu bwana Nuhu, lakini pia hata Ibrahimu, unaona Ibrahimu ambavyo Mungu anaamua kuanza naye upya, anamwambia toke kwenye jamii kule kwa babake Tera na aende kwenye Uru, kwenye akaenda hivyo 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 hivyo. Haya. Kwa hiyo kuna faida za kumcha Mungu kwa watu wengi ambao tumeziona hapo kitabu cha Mwanzo. Sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa. Lakini pia wacha tumalizie na la mwisho hapa, mpango wa ukombozi. Mpango wa ukombozi, mpango wa ukombozi. Mpango wa ukombozi wa Mungu, ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu. Mpango wa ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu. Unaona Mungu anaanza kutengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu baada tu ya kuharibu pale bustanini, na akajiona ana akili sana, akachukua majani akajifunika, anasahau humo kuna twiga wanakulaga majani, kuna swala wanakulaga majani, alafu majani hayo yanakauka tu, alafu yanapukutika, na alifanya mjanja. Na Mungu anaamua kuchinja mnyama na anamfunika kwa ngozi. Unaona hapo mpango unaanza kutengenezwa kumkomboa mwanadamu, na inaenda inaenda mpaka Mpaka kwa Nuhu jamaa anafutilia mbali, anatembea na Nuhu, inaenda inaenda, hatimaye mpaka anakuja kuanza na Ibrahimu. Ibrahimu atembea na kizazi chake mpaka kupitia mwanaye Daudi, Yuda, Yusufu, Yesu anazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo mpango wa ukombozi wa mwanadamu Mungu alianza nao toka kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ndipo alikuharibia, na Mungu ndo alianzia hapo hapo kuanza kumtafuta mwanadamu na kumrejesha kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa mpaka hapo mimi wache niweke nukta sasa kwa yale ambayo nimejaribu kukutazamisha kiupana, nimekupatia ile general view, ule mtazamo wa ujumla na umeweza kuelewa. Lakini kuna kitu kizuri ambacho nihitaji nikushirikishe. Mitambo yangu naona ilikuwa haijakaa sawa, pengine bado kuonyesha wakati mwingine. Kuna swala la safina ile ya Nuhu, sawa? Unajua kuna vitu vingi unaweza ukawa unasoma alafu unaona kama mbona kama story, si ndio? Kama story hivi ambayo imetungwa tu alafu kama ile kala tukite wale mwanike ehe, najua mnazijua hizo kalago hadisi hadisi. Sasa haya maswali tunayosoma haya sio hadisi hadisi, yaani ni maisha kabisa halisi ambayo yapo na vitu vingine ambavyo kama masalia vinatuthibitishia. Nina picha za masalia ya safina, sawa? Pengine wakati mwingine nitakuonyesha. Nitamani kuonyesha leo, lakini mitambo yangu ilikuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo kuna picha kabisa za masalia ya safina. Hata leo ukitaka kwenda utayakuta, sawa? Yapo kabisa. Kwa hiyo sio kwamba hadithi za kutunga, ni vitu ambavyo ni halisi. Ehe. Lakini pia kuna jambo lingine la ule ujenzi wa mnara wa nini? Mnara wa Babeli. Ule mnara ulijengwa mpaka kufikia hatua fulani, Mungu ndio akawatanya wale jamaa, ndio? Lakini tayari wale jamaa walikuwa wameshaanza kujenga na wamefikia hatua fulani. Sasa huo mpango sasa hivi upo unaendelea katika sura nyingine. Mtu anielewa? Haya. Kuna kitu kinaitwa umoja wa nini? Umoja wa nini? Ehe. Sasa huo umoja wa hayo mataifa, fuatilia vizuri ajenda zake. Lengo lake ni kuunganisha dunia kuwa ni, na kuna mpango wake ndani yake. Sasa nachotaka nikutazamishe kitu kimoja na kufuatilia kwa wakati wako. Angalia ile ramani, ule mjengo wa mnara. Sawa? Ule mjengo wa mnara uliokuwa unajengwa ukakomea mahali ulipofikia. Sawa? Angalia na jengo la Umoja wa Mataifa mchoro wake ulivyo. The same. Unanielewa? Kwa hiyo wenyewe wameendelezea kuanzia hapo katika sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haya, chukua hiyo. Haya, wacha mimi nikomee hapo kwa leo. Sasa nikaribishe michango mbalimbali kwa kile ambacho umekisoma, umejifunza kwacho, na kama una maswali karibu.